Maskini mzee wa miaka 60 akombwa milioni 13 kwa siku 6 akiwa na pisi kali baa. Tom Wathika Ikonya ni mzee mwenye umri wa miaka 60 ambaye wakati anaondoka kwenda baa alikuwa na shilingi za Kenya 700,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 13 za Kitanzania. Tom ambaye ni mwenyeji wa eneo la Murang'a nchini Kenya, alipokwenda kunywa pombe katika baa moja maeneo ya Maragua, alikutana na pisi kali ambaye alimwekea mtego na kumfyonza pesa hizo kwa siku 6 tu, tena bila tone la huruma. Hadi Tom akili inamkaa vizuri, alijikuta amebakiwa na shilingi za Kenya 8.78 pekee, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho mwendo wa saa 10:30 jioni. Aliporejelewa na akili, Tom alielekea kwenye nyumba ya mrembo huyo na kukuta ikiwa imefungwa. Tom amesimulia jinsi alivyopoteza kiasi hicho cha pesa kwa muda wa chini ya wiki moja tu baada ya kuwekwa mtego wa anasa na mrembo. Tom anasema kuwa alikuwa akimwagilia moyo mfululizo akiwa na mtoto mzuri katika baa moja iliyoko Police Road tangu Novemba 10 mwaka huu, ila kufikia Novemba 17 alikuwa ameishiwa. Mimi najulikana mahali hapa na haikuchukua muda mrefu nikawa na watu wanaonizingira wake kwa waume. Kwa kuwa pesa zilikuwepo, nilikuwa muungwana sana na chini ya saa moja kulikuwa na sherehe mezani kwangu, amesema Tom. Tom anasema wakati akimwagilia moyo alitokea mrembo alionekana mzuri na hatimaye akashawishika kwenda kuishi nyumbani kwake baada ya kumiminiwa mahaba moto pale baa. Mzee huyo alianza kumropokea jinsi anavyopanga kufungua biashara ya kuchemsha nyama na pesa alizokuwa nazo, na mrembo huyo akaanza kumchorea bajeti. Tom anasema kuwa kila siku alikuwa akielekea kwenye ATM kumtolea pesa alizozitaka kuanzia shilingi za Kenya 350,000 kisha 100,000 hadi 50,000. Anasema kuwa siku ya mwisho mwendo wa saa 10:30 jioni alielekea kwenye nyumba ya mrembo huyo na kukuta nyumba imefungwa. Mzee Tom anasema kuwa alipojaribu kumpigia simu mrembo huyo alimwambia kwamba mumewe ambaye ni mwanajeshi alikuwa amerejea nyumbani kutoka Somalia na alikuwa kwenye baa iliyokuwa karibu. Ilimlazimu Tom ampigie kaka yake simu, ndipo akatumiwa shilingi za Kenya 10,000 alizotumia kulipa bili yake ya baa. Anasema kuwa siku iliyofuatia alirudi nyumbani kwake huko Ruiru huku akitafakari masahibu yaliyomkuta ya kupoteza kiasi hicho kikubwa cha pesa kwa muda mfupi, huku akiwa na stress ambazo zinahofiwa zinaweza kumpotezea maisha kama hatapata wanasaikolojia. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.